Ukisafiri kwenda Afrika Kusini utasikia kitu kinaitwa Operation Dudula. Operation Dudula ilianzishwa Soweto miaka miwili iliyopita. Kundi la kwanza kurasimisha yale yaliyokuwa mawimbi ya mara kwa mara ya mashambulizi ya chuki dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini ambayo yalianza muda mfupi baada ya utawala wa wazungu wachache kumalizika mwaka 1994. Linajiita kuwa ni la kiraia la harakati ambayo inaendeshwa kwenye jukwaa la kupinga wahamiaji kwa kutumia neno la Kizulu linaitwa Dudula, ambalo maana yake ni kulazimisha kutoka, na hii awali ikiitwa Operation Dudula. Lakini taarifa mbaya kwa wageni wa Afrika Kusini ni kwamba kundi hili tayari limeshasajiliwa kuwa chama cha siasa ambacho kila siku zinavyozidi kujongea linaendelea kuimarika. Lakini kama unavyojua, Soweto ilikuwa mstari wa mbele katika kupinga ubaguzi wa rangi, na huku ndio nyumbani kwa Nelson Mandela, rais wa kwanza wa Afrika Kusini kuchaguliwa kidemokrasia. Sasa kitongoji hicho kimekuwa makazi ya kikundi maarufu zaidi cha kupinga wahamiaji ama kueneza chuki dhidi ya uhamiaji ama kueneza ubaguzi dhidi ya wahamiaji. Lakini jambo ambalo linatufanya tujadili sio hili la Afrika Kusini. Hii ni rejea tu, ni hadidu moja wapo ya rejea, lakini katika mataifa mengine pia tumeona Ufaransa na mataifa mengine ya Ulaya na Amerika, wahamiaji wamekuwa wakionekana kama watu ambao wanakwenda kuchukua fursa za wazawa, na hii ikaleta mgongano wa maslahi kati ya wazawa na wahamiaji. Tuangalie sasa mgongano wa maslahi ya kiuchumi na fursa kati ya wageni na wahamiaji katika mataifa mbalimbali, na lazima tuanzie kule kule Afrika Kusini ambako hali inaonekana mbaya zaidi, ambako huko tunaye Fortunatus Kasomfi ambaye ni mwandishi wa habari. Karibu sana Fortunatus.
Asante sana hapo.
Shukran sana. Kwa upande wa Ulaya, nchi ambayo imepokea wageni wengi na bila shaka yote ndio nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na wageni wengi kutoka Afrika ni Ufaransa. Ufaransa kwa miaka mingi ameishi Joseph Kenene akifanya masomo yake kule. Atatuambia pia kwa uzoefu wa taifa hili, moja ya mataifa pendwa ama moja ya mataifa ambayo Waafrika wengi hupenda kwenda kutimiza ndoto zao. Karibu sana Kenene.
Asante sana Goodluck.
Lakini hapa studioni, kwa sababu tunaangalia mgongano wa maslahi ya fursa na maslahi ya kiuchumi, tunaye mchambuzi wa masuala ya uchumi Ali Mkimo. Karibu sana.
Shukran sana Goodluck.
Naam, na pengine tuanze kwa kuitazama tafsiri na kujenga msingi wa mazungumzo yetu, Ali Mkimo. Katika mataifa mengi tunashuhudia kunakuwa na mgongano wa maslahi, kunakuwa na chuki zinazidi kujengeka kati ya wageni na wazawa, na chuki hizi uchunguzi ambao wachambuzi wameufanya unaonyesha kwamba ni kutokana na hofu kwamba wageni wanakwenda kuchukua fursa za kiuchumi, wanakwenda kuchukua maslahi yale ya wazawa. Ili unalitazamaje kama mtaalamu wa uchumi?
Unajua hofu imekuwepo Goodluck, na changamoto ambayo huwa inatokea ni kwamba mara nyingi wahamiaji au wageni wanaotoka nchi moja kwenda nchi nyingine huwa wanakwenda kule kwa sababu za kiuchumi, tunaita economic migrant. Sasa wahamiaji hawa au wageni hawa wa kiuchumi mara nyingi wakifika kule kutokana na changamoto za kiuchumi walizokutana nazo kwenye nchi zao, wanakuwa hawachagui kazi. Yani wao kazi yoyote wanafanya, iwe ni kuwa gardener, kumwagilia bustani, kubeba mizigo, wao hawachagui kazi. Mara nyingi wazao
Na ile kwamba hakuna mtu wake wa karibu anayemuona.
Hiyo nayo ni sababu. Sasa unajua ukiwa unabeba mizigo alafu umekatiza Kariakoo, unakutana na mtu unayemfahamu kidogo, imekuwa changamoto. Sasa
Akwambia bwana Mkimo vipi bwana?
na changamoto imekuwa hapo mara nyingi siku za kawaida
Ila ukiwa mambele huko hamna anayekufahamu, yani ni kazi kazi.
kabisa, na wakati mwingine hukutani na hao watu kwenye siku za kawaida, lakini ukiwa sasa unafanya zile shughuli nzito nzito umekuwa ukikutana nao. Unajua Goodluck, changamoto inayotokea ni kwamba kuna utofauti wa thamani ya sarafu kwenye nchi hizi.
Ndio. Ndio.
Mfano unaona wazi kabisa kwamba mtu huyu ambaye huku tukimwambia awe gardener anafikiria, anaona
Sasa ukisema gardener kuna mwingine atafikiri jina la mtu. Gardener yani mtunza bustani.
mtunza bustani, au ukimwambia abebe mizigo anaona kwake ni changamoto, lakini Mtu huyu ambaye anaweza akaenda South Africa, unaweza kuona utofauti wa thamani ya sarafu. Ukiangalia tu shilingi moja, ukiangalia comparison yake, ukiangalia ile ya randi moja ni zaidi ya shilingi 100 ya Kitanzania.
Ya Tanzania.
Sasa unaona kabisa kwamba mtu huyu akienda huko kuna utofauti wa thamani ya sarafu, yuko radhi afanye kwa sababu anajua akiingiza randi 1000 na kwa yuko mbali ukilinganisha na huku Tanzania. Sasa utofauti huo ndo ambao unawafanya watu waone kwamba ni bora akafanya hata kazi zikiwa ndogo ndogo ili aweze kunufaika. Na nakwambia tu South Africa, mfano Watanzania wengi wamekuwa wakiuza matunda, wamekuwa na vile vibanda wanauza matunda, matunda haya ambao umekuwa ukiona huku, machungwa, mananasi, na ni kitu ambacho Mtanzania yule ukimwambia akifanye huku kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti ya thamani ya sarafu inafanya watu waende kufanya hizo shughuli tofauti na ambavyo wangeweza kuzifanya nyumbani.
Sasa naam, tumeona kile ambacho kinawashawishi watu kufanya hivyo, kwenda kutafuta fursa za kiuchumi katika mataifa mbalimbali. Sasa tuitazame Afrika Kusini ambayo hiyo unayoona hapo ni Operation Dudula, operation ambayo inazidi kukua. Sasa kimekuwa ni chama cha siasa ambacho hakitaki wahamiaji ama wageni wazidi kumiminika Afrika Kusini, na kimekuwa kikiungwa mkono kweli kweli, na hata wakati mwingine pia imebidi polisi watumike kudhibiti watu hawa ambao wanaonyesha hasira kali dhidi ya watu ambao wanakuja kuchukua fursa huko Afrika Kusini. Fortunatus Kasomfi, sasa hivi hali ikoje? Operation Dudula inazidi kuimarika, sio?
Kwa jumla ni kwamba Operation Dudula tangu ilipokuwa imeanzishwa na kijana Nhlanhla Lux, ni chama ambacho watu wengi walikuwa kikiangalia katika mtazamo tofauti, lakini kumekuja kuonekana kwamba kuna vyama vingine siasa ambavyo vipo ndani ya mfumo wa kisiasa hata kabla Dudula hawajatoa hayo maamuzi au uelekeo, ni kwamba kulikuwa tayari kuna vyama vingine ambavyo tayari vilikuwa vinaonekana kwamba vina mlengo huo wa kuweza kupinga wageni, hususani wale wanasema wao wamejificha katika kivuli kwamba wageni wasiokuwa na vibali. Lakini ukifuatilia kwa karibu, hata katika sehemu ambazo wanafanya hizo operesheni zao, ni watu ambao wengine wana vibali kabisa. Unakuta mtu ni mkimbizi, ana kibali chake na alikuwepo nchini kwa muda mrefu kiasi fulani. Lakini pia walikuja wakagusia kama alivyozungumzia Bwana Ali Mkimo hapo, ni kwamba kuna fursa na kuna biashara ambazo kama unavyoweza kutambua kwamba kuna biashara zingine ndogo ndogo ambazo kikawaida huwa ni biashara ambazo hazitakiwi zifanywe na mgeni, kwa mfano kama vile kuuza karanga au kuuza hivyo vibanda vidogo vidogo. Sasa wao sasa hivi ndio wamekuja kuamka kuona kwamba hapana, hizi store, yani haya maeneo ni ya raia wa Afrika ya Kusini na si mgeni. Mgeni tunataka aje hapa, tunataka aje kuwekeza au la atuletee knowledge, atuletee teknolojia au kichwa chake kiwe ni na imara kuleta uchumi, lakini si yeye akae mtaani atuuzie vitu ambavyo sisi kama Afrika ya Kusini tunaweza pia tukawa na watu ambao wangeweza kuviuza vitu hivyo. Kwa hiyo ndivyo hasa Dudula anavyofanya, na ndio maana unaona walifanya hiyo operation kama unaweza kuona hapo ni katikati CBD, katikati kabisa ya jiji la Johannesburg, katika maandamano wao wanasema maandamano ya amani.
Sasa
Wakati huo huo walikuwa wameshatoa habari na matukio kwamba mitaa yote ambayo kuna wageni walioko mtaani wanaouza vitu wasifungue siku hiyo, kwa sababu hawatapata nafasi ya kufanya biashara yoyote. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba wanapata kwa kweli, wanapata mwitikio mkubwa, na kwa mujibu wa watu wengi wanadhani xenophobia ilianza tangu ule mwaka 2008 ambapo mliona. Hapana, xenophobia ya kwanza ambayo inakumbukwa ni mwaka 1994. Kuna raia wa Namibia ambao walikuwa wengi sana katika maeneo ya Eastern Cape, yani ya rasi ya mashariki, ambao walitoka Namibia kuingia Afrika ya Kusini, na wao kama alivyozungumza mwongeaji hapo awali ni kwamba malipo waliokuwa wakilipwa ni fedha ambayo ukiirudisha katika Namibia, pamoja kwamba uwiano wa fedha hapa na Namibia ni moja kwa moja, lakini ile pesa na upatikanaji wake ulikuwa ni wa haraka na ni kitu ambacho kilikuwa kikiwaleta kwa wingi. Na mwaka huo huo ukatokea vuguvugu ya jambo kama hilo, lakini likazimwa na halikuwekwa wazi. Kwa hiyo kwa namna nyingine hawa Dudula unaona ni vijana wadogo, ukiangalia kama kina Dan Hadebe, wakina Zandile Dabula, ni vijana wa miaka ya 29 kuanzia tuseme 22, 23 mpaka 35, hao hapo katikati. Kwa hiyo ni vijana ambao wameona kwamba fursa fulani ambazo labda sisi wageni tumekuja kuzichukua.
Na kiukweli ni kwamba hapo awali hawa ndugu walikuwa na maisha tofauti kabisa na maisha yetu. Wao walikuwa wametunzwa kama vile tunazungumzia, nisiseme vibaya, katika lugha ya kuku wa kienyeji na kisasa. Wenzetu walikuwa na maisha fulani ya kuwa sana, kila kitu wanaletewa shuleni, kuna michezo yote, kuna michezo ya ndani, michezo ya nje.
Sawa sawa.
Lakini vitu kama hivyo, baada ya kuona kwamba sisi tunafanikiwa zaidi, wakaona kwamba sasa ni wakati wa wao sasa kuanza kuzifuata zile fursa ambazo sisi labda kwa macho yetu au kwa mtazamo tuliziona na kuanza kuzifanyia kazi.
Sawa. Sawa. Sawa sawa, Kasombe, tutarejea hapa pia tusikie, kwa sababu chama hiki pia kimesema kitashiriki uchaguzi unaofuata mwakani. Sasa sijui itakuwaje kwa wale watu ambao wanatamani kwenda Durban na Johannesburg na sehemu nyingine kutafuta maisha. Ufaransa, Waafrika walio wengi pia wanatamani kwenda kutimiza ndoto zao huko Paris, Marseille na maeneo mengine. Lakini hebu tumsikilize Joseph Kenene. Kenene, umeishi Ufaransa kwa kipindi kirefu tu. Hali ya mgongano wa maslahi kati ya wageni na wenyeji umeiona kwa kiwango gani katika taifa ambalo pengine ndio kinara wa kupokea wahamiaji wengi kutoka Afrika?
Asante Goodluck. Hali ya mgongano wa kimaslahi ipo Ufaransa na hata nchi nyingine za Ulaya ambazo zinapokea wageni wengi kwa sasa hivi. Labda tu tofauti wake na Afrika Kusini ni kwamba ni jinsi gani watu hawa wazawa wana respond kwa mgongano huo wa kimaslahi. Ukiangalia huku wanaanzisha Operation Dudula, lakini kwa Ulaya wao wanatumia njia tu za kuungana na vyama ambavyo vinapinga uhamiaji. Kwa mfano kuna kitu ilifanywa na hii INSEE ambayo ni National Institute ya Statistics and Economic Studies ya Ufaransa, na waliangazia sababu zinazofanya watu wa right wing wapate washirika wengi. Wakagundua kwamba sio tu uwepo wa wahamiaji bali ni uwepo na nafasi za wahamiaji katika job market. Kwa mfano nitatoa mifano miwili. Mfano wa kwanza, kuna mji inaitwa Beijing na Nieuwoudt. Miji hii ina asilimia 30 ya wahamiaji yote miwili. Lakini kwenye uchaguzi wa mwaka 2017 ambapo our National Rally chini ya Marine Le Pen walikuwa wakichuana na Emmanuel Macron, katika mji wa Beijing walipata asilimia 40 ya kura, wakati katika mji wa Nieuwoudt walipata asilimia 16, licha ya kwamba miji miwili ina asilimia sawasawa za wageni. Walipokuja kuchunguza wakagundua kwamba katika mji wa Beijing asilimia 40 ya wale immigrants wana possess kitu tunaita medium skill ama high skilled workforce, ukilinganisha na natives wengi, wakati kwenye miji ya Nieuwoudt kule kuna wale low skilled workforce ambao ni migrants ambao ni kama asilimia 4 tu ya population nzima. Kwa hiyo kwenye mji wa Berlin kulikuwa na competition kubwa sana kwenye soko la ajira, ikawafanya wazawa wasiwe na uhakika kwenye ajira zao. Kwa hiyo wakajikuta wakipigia kura chama cha mrengo wa kulia, na ikaonekana ndio sababu kubwa ya kuleta mgongano huu wa kimaslahi. Kwa hiyo wote wanapitia changamoto hizi, lakini jinsi gani wanaamua kuzitatua, hawa wanaamua kuingia kwenye mkondo wa kisiasa na sio kuchukua sheria mkononi na kuwafukuza wageni hawa. Mfano wa pili pia ni katika mji unaitwa Hénin-Beaumont, wenyewe uko kaskazini mwa Ufaransa. Ulifahamika kwa shughuli nyingi za uchimbaji wa makaa ya mawe miaka mingi. Huu mji ni moja ya strong base za hawa Front National ama National Rally, au chama cha mrengo wa kulia wahafidhina ambao wapendi kabisa wageni. Na chimbuko la kuwa na strong base kule ni hili pia la mgongano wa kimaslahi. Baada ya migodi ya makaa ya mawe kufungwa miaka ya 70, zile kazi ambazo zilikuwa zinahitaji low skilled workforce zilibadilishwa na nchi ikaamua kufanya economic transition kwenda kwenye service providing state. Sasa wakawa wanachukua watu wengi wale wanaitwa white collar jobs. Immigrant wengi wakaenda kwenye miji ile waliokuwa very skilled, wakachukua kazi nyingi za wazawa.
Sasa kukosekana kwa ajira kwa wazawa hawa ambao walikuwa wengi wao wanafanya kazi kwenye migodi kukafanya wachukie immigrants na wajiunge na vyama vya mlengo wa kulia, na ndio mpaka leo NAD inaongoza kuwa na watu wengi wa kulia.
Sawa sawa. Sawa sawa Kinene. Naam.
Asante kwa ufafanuzi huo. Tukirejea kwako Ali, tumeona katika mataifa hayo mawili Ufaransa na Afrika Kusini, na hali inayotafsiriwa hapa ni kazi kuchukuliwa na wageni. Kwa mtazamo wako pia ulitueleza maslahi ya kiuchumi ikiwa ni moja kati ya vyanzo ambavyo vimetajwa. Unadhani ni sababu zipi nyingine ambazo zinasababisha hali kama hiyo kuendelea kujitokeza katika mataifa husika?
Unajua Hilda, kwanza kuna faida wakati mwingine ya kuwa na wageni kwenye mataifa yaliyoendelea. Mara nyingi wao wanapata ile faida ya kupunguza gharama za uendeshaji. Unajua mzawa ana benefits ambazo atakuwa anazihitaji, ana faida zake ambazo serikali lazima itakuwa inahitaji kumhudumia. Hizo benefits kuna baadhi ukiangalia kuna baadhi ya hizo hayo manufaa yule mgeni hayapati. Na kumbuka mgeni huyo huyo wakati huo analipia kodi pia. Kuna baadhi ya huduma mfano kama za afya, vile vipaumbele, inawezekana akawa yule mgeni anavikosa lakini mzawa anavipata. Kwa hiyo tukiongea tu ukweli bila kupepesa macho ni kwamba wazawa wakati mwingine ni mzigo wa matumizi kwa serikali nchi nyingi za Afrika, lakini wale wageni ni faida wakati mwingine kibiashara, kwa sababu wanalipa kodi na kuna baadhi ya hizo benefits hawazipati. Sasa kama hawapati, na maana umempunguzia gharama za uendeshaji kwa serikali, na ile kwenye ile ukiangalia GDP measures, kwenye pato la taifa, ukiangalia vipimo vyake ni faida kwa serikali, kwa sababu wale wanalipa kodi na hawatumii nguvu nyingi kuwaendesha wakati mwingine, kwa sababu kuna baadhi ya benefits hawazitoi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni moja kati ya sababu ambayo serikali nyingi ya nchi zilizoendelea wanaendelea kupokea sana wageni. Lakini changamoto nyingine kubwa inayokuja ni hiyo kwamba kumbuka wale wanaokuja, wale wageni wao wanakuja na wana ujuzi, unajua wana ujuzi, wanafahamu teknolojia, wanakuja na mifumo mipya ya uendeshaji. Sasa kwa namna moja tu ama nyingine wanaweza kuona kwamba imekuwa ni changamoto kidogo ya wao kuweza kukubali. Lakini mbali na ajira, changamoto inatokea, bajeti imekwisha pangwa na tunafahamu nchi zinafanya ile tunaita housing and population census, wanakuwa wanafanya sensa ya watu na makazi. Ina maana zoezi la sensa yenyewe nia yake ni kuona namna gani unaweza ukapeleka rasilimali kwenye eneo husika. Sasa kama rasilimali zimeshagawanywa kwenye eneo husika, inafahamika kwa idadi ile ya watu ndio wale wanaotosha, unamwambia vipi huyu mwananchi hawa wageni budget pia inaweza ikawatosha. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto. Lakini tatizo lingine kubwa ninaloliona pia hasa kwa nchi za Afrika, cha kusikitisha, baadhi ya viongozi wale wale ndio wanaokaa chini na kusema kwamba wageni jamani, wanachukua ajira zenu. Sasa ukimwambia maneno haya yule mwananchi kwenye eneo husika, lazima tutakuwa ni changamoto ya kuwachukia wageni. Niliwahi kumsikia waziri anayehusika na masuala ya usafirishaji huko South Africa alizungumza wazi kwamba moja kati ya watu wanaochukua ajira zenu ni wageni. Sasa waziri wa masuala ya usafirishaji tayari amezungumza hivyo, na wakati huo ulikuwa kuna changamoto kwenye sekta ya usafirishaji. Ilikuwa kwa Zulu Natal pamoja na Gauteng, maeneo kama hayo kulikuwa kuna changamoto kwenye sekta ya usafirishaji, hasa juu ya zile leseni ambazo zimekuwa ni nje ya South Africa lakini zinatumika pale ndani. Madereva wale ni kama walikuwa wanaletea changamoto wakati wa malori wakati huo. Kwa hiyo kumekuwa kuna changamoto kwamba madereva wale wasifanye biashara ile ya kusafirisha. Kwa hiyo wakati huo, wakati inatokea changamoto, waziri yule akaja akasema kwamba wageni wanachukua ajira zenu.
Sasa changamoto inakuwa wapi kwamba wageni wanachukua ajira za watu?
Kwa hiyo wananchi wanaweza wasiwapende.
Changamoto iko wapi? Ni kwamba serikali husika haijaweka mifumo ambayo inatoa fursa za kiuchumi na fursa pana zaidi, kunakuwa na uwanda mpana zaidi wa fursa nyingi, mtu anaweza kufanya vitu vingi zaidi bila kuona kwamba mtu fulani amechukua fursa yangu. Au tafsiri yake ni nini?
Good luck, hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya sababu, lakini unajua changamoto ambayo mimi naiona ni mifumo ambayo imewekwa kwenye nchi hizi za Afrika. Mfano sekta ya elimu mathalan, unajua
Lakini hapo unaizungumzia Afrika pekee yake. Kumbuka pia kuna Ufaransa na kuna mataifa mengine yaliyoendelea ambayo pia nayo tumeona baadhi ya wenyeji wakiwa na chuki dhidi ya wageni kwa kigezo hicho hicho kwamba wanachukua fursa zao.
ni kweli unachozungumza. Kwa nchi za Ulaya sababu zinaweza kuwa tofauti. Kwa nchi za Ulaya unajua wenyewe wanaangalia zaidi mifumo ya tunaita ile macroeconomics, jinsi ilivyokaa, mifumo ile ya kiuchumi ile mikubwa kwa ujumla, mfano ndio hizo budget, sensa iliyofanyika, idadi ya watu waliokuwepo, lakini pia namna gani ajira hizo sasa zimekuwa Kuondoka kwa wale ambao wanakuja. Ni kweli kama ambavyo ndugu zangu wamezungumza, kuna changamoto kwamba wakati mwingine wale wanaokuja wanakuja na ujuzi, wanakuja na teknolojia ya kisasa, wanakuja kuendesha shughuli zinazoendelea. Lakini sasa kwa nchi za Afrika tatizo limekuwa kubwa zaidi kutokana na mifumo iliyokuwepo. Leo hii angalia, good luck, hata mfano tu mzuri hata hapa kwetu mara ngapi tumekuwa tukizungumza kwamba Wakenya wako very aggressive sokoni, wakija wanachukua ajira zetu. Tumekuwa tukizungumza sana kuhusiana na hayo. Sasa kama tunazungumza kuhusu hayo, mifumo yetu ya kielimu imekaaje ili tuweze kushindana nao?
Lakini ukitazama zaidi, Ali Mkimo, hiyo Afrika unayozungumzia ni nchi moja tu pengine tunaweza tukasema walau imekuwa ya kukimbilia. Nchi nyingi za Afrika zimekuwa si za kukimbilia, zimekuwa ni nchi za kuzikimbia, kwa sababu tumeona mamia kama elfu ya Waafrika wakiondoka wakipitia bahari ya Mediterania wakielekea Ulaya Magharibi na maeneo mengine ya Latin America na Amerika kwa ujumla. Sasa iweje tuseme kwamba watu wanakuja katika hizi nchi za Afrika na kuna shida ni kubwa ni Afrika Kusini, kwa sababu walau yenyewe ilichelewa kupata uhuru na wazungu walikuwa wameshikilia uchumi wake huko mikononi mwao muda mrefu, na mpaka Nelson Mandela anachukua urais, nchi ilikuwa, Afrika Kusini ilikuwa imepiga hatua kubwa pengine ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika. Sasa ndio nchi pekee ambayo imekuwa nchi ya kukimbilia. Vipi kwa nchi nyingine za Afrika? Kwa nini zinakuwa sio nchi za wageni kuja, inakuwa ni nchi za watu kuondoka kwenda katika nchi nyingine, na huko wanakofika wanasababisha tatizo hilo la mvutano na mgongano wa maslahi?
Good luck, sera ya mambo ya nje ya South Africa ukijaribu kuiangalia yenyewe jinsi ilivyokaa, kwanza inaruhusu sana ujaji wa hawa wageni na kingine ukikiangalia hapo, unajua zipo nchi sio rahisi kufanya biashara hata hizi ndogo ndogo, hizi za Afrika unakutana na barriers nyingi, unakutana na vikwazo vingi ambavyo vimekuwa vikiwekwa, lakini kwa South Africa kumekuwa kuna urahisi wa kufanya biashara hasa hizo ndogo ndogo, na nimewaelewa ambacho wanakizungumza. Unajua haya mambo yanagusa pande zote. Nimewaelewa wananchi ambao wanazungumzia hii Operation Dudula, japo mfumo wanaofanya sio sahihi, lakini nimewaelewa. Tunahitaji mwekezaji, kwa sababu akija mwekezaji ina maana atakwenda kusimika kiwanda, tutaongeza ajira. Sasa wakija wale wa suppliers ambao ni wagavi wanaofanya biashara ndogo ndogo, tayari ni changamoto, wale hawafungui nafasi za ajira kiuchumi. Na waelewa wanazungumza kitu sahihi kabisa. Bora
Kwa hiyo unachosema ni kwamba watu watafute fursa kwenye nchi zao, sio?
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Lakini unajua kubwa zaidi ambayo tunapaswa kulifanya, viongozi wa nchi za Afrika wanakuja na mifumo gani ya kuyazuia haya?
Sawa.
Naam, tumsikie Kasomfi ama turejee kule Afrika Kusini. Licha ya haya kuzungumzwa na bado tumeona operesheni hiyo Dudula sasa ambacho ni chama bado tukiangalia idadi ya watu inaendelea kufika ama kuwasili Afrika Kusini na katika mataifa mengine. Unadhani kwa nini licha ya haya yote kuendelea kutokea bado tunashuhudia idadi ya watu kuja huko?
Asante sana. Kwa ujumla mimi naweza kupepesa macho, ni wakati sasa kuweza kuangalia swala zima. Mi nadhani siasa imeingia kwa kiasi kikubwa sana katika nchi nyingi za Afrika, yaani siasa yetu haijakaa sawa. Wanasiasa wanakuwa nafasi ya kuangalia upenyo, kuona kwamba hapa pana nyufa fulani, na ndio maana hata mzungumzaji hapo studio amezungumza kuhusu waziri wa uchukuzi wakati huo na usafirishaji Fikile Mbalula, ambaye wakati huo ni ambaye kama chama, kama katibu wa chama hatua ya kuzungumza neno kama hilo, fikiria linachukuliwa vipi? Kwa ujumla ni kwamba sisi watu wengi wa nchi nyingi za Afrika ambao tuko huku tunaona kwamba kuna sehemu ambayo okay, siasa zinapishana kutoka nchi na nchi, lakini baada ya yeye kuona kwamba chama tawala kinazidiwa nguvu kupitia kura ambazo zinaonekana kupitia labda chama cha Action A, wakati mpaka wakapoteza nafasi ya umea kaenda kwenye Action SA. Hii moja kwa moja ilipelekea kwamba kuona ni nini hasa kinapelekea hao watu wanageuka sisi, wakagundua sisi tulikuwa ni watu wazuri na tuliwapokea sana hawa wageni, yawezekana hiki ndio kiboko ndio fimbo inayotuchapa sisi, na ndio maana wakabadilisha sasa gia angani. Kwa hiyo naweza nikasema siasa, watu wanaotaka kuendelea kubaki katika sehemu zao wanaangalia namna gani raia au namna gani kuna kitu gani kiko mtaani ambacho kinavuta wengi, na ndio wanasimama nacho. Hawasimami kile ambacho wanakitambua na kukielewa. Ambalo naliona sana katika masuala Afrika na kuhangaika ambako tuna
Na licha ya vuguvugu lote hili, mamlaka za hapo Afrika Kusini zinachukua hatua gani labda ya kuwalinda wahamiaji au kutoa kile ambacho wageni wanakitaka?
Kwa mara ya kwanza ile xenophobia ile ambayo ilikuwa kubwa sana ambayo ilitikisa wakati ule akiwa Rais Thabo Mbeki, walifanya kidogo ilitishia, kwa sababu watu wote waliokuwa wakipanda pale katika panda pale, mtu aliyefanyiwa tukio alikuwa akija akiwatambua kwenye ile paredi ile, na ukichukuliwa hatua walikuwa wanafungwa kwelikweli, yani miaka ya kutosha. Lakini baada ya pale ilikuwa michache sana hapo zile tunasema adhabu zao wale ambao wanafanya matukio haya zinakuwa ni ndogo sana, kiasi ambacho kiuchumi nimeona poromoko kubwa. Na hivi majuzi mtaalamu wa masuala mazima ya kodi na mapato wa Afrika ya Kusini alisema kwamba Afrika ya Kusini mpaka hivi sasa imepoteza kuanzia mwaka 2017 mpaka 2021 imepoteza raia wa kigeni waliokuwa na uwezo, waliokuwa na mamilioni wapatao 32,000, ikiwa kwamba kila baada ya mwezi watu 400 wenye uwezo, yani wafanyabiashara matajiri, kutoka zile vurugu si kwamba zinawaondoa tu raia wa chini, lakini wale mali, kwa sababu mara ikitokea vurugu kama hizi watu wanavunjiwa maduka, watu wanapoteza mali thamani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba hili nadhani linaweza kuwa na matokeo mabaya sana, kwa sababu kama mwaka huu 2023 inawezekana tena kukapoteza zaidi ya watu, kwa sababu kuna watu wapatao 1,100 waliokuwa na uwezo mkubwa, kipato chao kimeporomoka kutokana na kwamba hata wafanyakazi kama alivyozungumzia kwamba katika ajira wafanyakazi wale wa kigeni malipo yao tofauti. Alafu pia kingine kuna ile swala zima, nafikiri mnaonaga ile kama hivyo yao wanaita toitoi, na kuimba nyimbo za ukombozi na vitu kama hivyo, wanafanya maandamano mara zote. Ni kwamba Afrika ya Kusini wamekuwa wakifeli sana ajenda zao katika migomo, shinikiza labda uongezeko la mishahara na namna ya maana wanachukia pia wageni, kwa sababu kuna wakati mtu kama ni dereva wa malori, kama ulivyoona ile vurugu zilizokuwa zikitokea kule bandarini, madereva wa kigeni wengine mpaka magari yakawa moto au wengine madereva walichoma moto. Ni kwa sababu madereva wa Afrika ya Kusini wao walikuwa na mtazamo tofauti, wakati wageni wao walikuwa wakiangalia kwamba huduma lazima ziendelee, wakati sisi tukiwa tunadai chetu kwa njia zinazofaa. Kwa namna moja au nyingine naweza nikasema kwamba
Kwa hiyo Kasomfi, ni kwamba wakati wenyeji wanaandamana kwa mfano kudai mambo fulani, waliokuja wanaona mbona nyinyi mna yani kama huko walikotoka kunakuwa kuna hali mbaya zaidi. Kwa hiyo wanashangaa hawa mbona wana hali nzuri alafu wanaandamana, sio ndio maana yake?
Ndio, sio hivyo tu. Kuna wakati mtu unasema unaweza ukawa unadai chako lakini ukaendelea na shughuli, yani kama vile kisha huduma kama hivyo. Lakini wenzetu hawa huwa wanaweza wakasimama mbele ya maduka, kama hapo unakuta wafanyakazi wa duka kubwa, maduka haya makubwa kwenye malls na vitu kama hivyo, kama kwamba mtu yote asiingie kununua kwa sababu wao wanalipa fedha kidogo.
Sawa sawa.
Vitu kama hivyo. Wenzetu wana mitazamo tofauti kabisa. Labda fedha kama alivyozungumza msemaji wapo awali.
Lakini pia Kasomfi, tunaona kwenye maandamano haya hata wanajeshi, polisi na wenyewe pia wanakuwa sehemu ya waandamanaji na wenyewe pia wanakuwa sehemu ya hizi harakati. Kwa mfano hiyo Operation Dudula. Hii tafsiri yake ni nini?
Naam, kwa namna moja nyingine wengi wa hawa uniform waona wengine wanadhani kwamba labda ni wanajeshi. Hapana. SANDF ina jeshi na hizo. Kwa Operation Dudula wanavaa hiyo camouflage zinazofanana na jeshi. Na lakini wengi wanakuwa wametoka katika mifumo ya wale wapigania uhuru wa hapo awali. Na hawa askari wengine unaona wamesimama kulinda. Mara zote huwa maandamano haya yanapelekwa katika njia za kisheria, kwamba wanapata kibali, kuhakikishiwa kwamba na usalama. Sasa kuna wakati huwa kuna watu wenye dhima tofauti na dhamira ya uhalifu, wale ndio huwa wanaanzisha sasa grupu zao na kuingia mtaani pasipo kuwepo na polisi wala wanajeshi wala watu kama wao wa ulinzi, na ndio hawa huvunja maduka ya watu sasa. Lakini wale wengine unaona huwa wanakuwa na ile karatasi ya maadhimiano, memorandum of understanding, kisha sehemu husika kwamba bado tunachotaka sisi ni hiki, na ndio maana unaona kuna ulinzi unakuwa.
Sawa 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 Kasomfi, na wakati pia sauti yako inawekwa vizuri hapo, naona kumekuwa na mushkil kidogo kwenye sauti, lakini hebu tumsikilie pia Kenene. Watu wengi wanatamani kwenda Ulaya kwenda kutafuta maisha vijana, ukiwasikiliza, lakini kama sio Ulaya, visiwa kama vile Mayotte, kisiwa ambacho kwa kiasi kikubwa kiko chini ya Ufaransa, kiko chini ya mamlaka za Ufaransa, wanatamani kwenda Ufaransa. Kwa mtu ambaye umeishi Ufaransa, kwa kijana ambaye anawaza kwenda kutafuta maisha Ufaransa au katika visiwa hivi ambavyo ni chini ya mamlaka ya Ufaransa, unadhani ni muhimu akachukua tahadhari ama akawa na vitu gani kwenye fikra zake kabla ya kufanya huo uamuzi?
Asante, Goodluck. Kabla ya kufanya uamuzi, anaweza akawa na mtazamo chanya tu, kwa sababu nchi za wenzetu kidogo zimeendelea katika nyanja mbalimbali, lakini tahadhari kubwa ajue tu there's no place like home. Licha ya kwamba zimeendelea, anaweza kwenda kupata fursa akafanya kazi, lakini kuna vitu baadhi baadhi vitabaki kuwa kama ni mgeni ama ni tofauti. Na hii inajidhihirisha kabisa kwamba kwa mfano nchi kama Ufaransa, mtu ambaye ni mgeni anaishi katika hali ya chini kwa asilimia 22 kulinganisha na mtu ambaye ni mzawa wa pale Ufaransa. Na hii pia ni kwa mujibu wa utafiti wa INSEE. Na mtu ambaye ni descendant wa immigrant ama wa mgeni anaishi chini kwa asilimia 19, yani kama mstari wa mzao uko hapa, anaishi chini kidogo. Na mtu ambaye ana mzazi angalau mmoja ni mgeni anaishi chini ya asilimia 6 ya mtu wa kawaida. Kwa hiyo anaweza akaenda tu kijana kwenda kutafuta fursa kokote kule, lakini kuna changamoto pia zinakuja kama usawa huo kwenye kupata baadhi ya huduma za kijamii, kwenye makazi, kwenye fursa mbalimbali za kiuchumi, hasa za kielimu kwa watoto wake na kadhalika, ambayo japokuwa inaendelea kupungua kwa miaka inapokwenda, lakini bado yapo tu. Utofauti wa kule Ulaya na huko Afrika ni kwamba utofauti wako utaonekana tu labda kwa rangi ya ngozi yako ama kwa race yako, lakini kwa huko Afrika Kusini labda kunakuwa na ule mfanano mkubwa katika race, wana njia ya kutambuana, lakini kwa nchi za wenzetu kwa huko nje unaweza ukapata fursa tu sawa na wengine, lakini kuna sehemu utaingia utapata utofauti, utauhisi tu, lakini hiyo haikuzuii kwenda kutafuta fursa popote kule unapotaka kwenda kutafuta fursa.
Nakushukuru sana Kenene, na mjadala huu unanikumbusha simulizi ya riwaya ya Shafi Adam Shafi inaitwa Mbali na Nyumbani. Mbali na Nyumbani ikieleza harakati za kijana ambaye baada ya umaskini wa familia yake akaamua kwenda mbali huko ng'ambo kwenda kutafuta maisha. Changamoto alizokutana nazo anazisimulia pale hazielezeki. Lakini yote kwa yote, mbali na yote haya yanayoendelea, baada ya kuyatazama yote yanayoendelea Afrika Kusini, Ufaransa, tumechukua tu mifano kama hadidu za rejea, lakini unaweza pia kuangalia mifano ya mataifa mengine pia ambako watu wengi wanakimbilia kama Marekani pia.
Na kuna ule ukuta maarufu, ukuta wa Trump ambao ulipangwa kujengwa ili kuwazuia wa Mexico.
Kabisa, mbidi wajenge kabisa, maana watu wanamiminika kweli kweli.
Wahamiaji.
Sahihi.
Lakini pia kwa nchi za Afrika ambazo sisi ndio tumekuwa tukikimbia zaidi kuliko kukimbiliwa, tukikimbia zaidi nchi zetu kwenda kutafuta fursa sehemu nyingine. Kama mtaalamu wa uchumi, unadhani ni misingi ipi ya kiuchumi ambayo itasaidia nchi hizi ambazo watu wake wanakimbia ili wabaki kujenga uchumi wakiwa ndani ya nchi zao, au pengine wawe katika mazingira ambayo yatawaepusha na hizi kashikashi ambazo zinatokea katika mataifa haya?
Unajua, ili tubaki nyumbani Goodluck, lazima tuwezeshwe, viwepo vile viwezeshi ambavyo unaona kabisa vina manufaa kwa nchi husika. Moja kati ya sababu, mfano tu, tuliwahi kuzungumza hapa hapa kwenye Morning Trumpet juu ya sababu mbalimbali ambazo zinawafanya vijana wengi wanaondoka Afrika wanaelekea nchi za Ulaya, na wakati mwingine wanakutana na mazingira magumu sana. Unaweza kuona hata usafiri wanaotumia, wengine wanakufa safarini. Sasa kumekuwa kuna changamoto, lakini kwanza sera Za kifedha, sera za kiuchumi ambazo zinawekwa zilenge kuwawezesha zaidi vijana, mifumo ya elimu, teknolojia ambayo imekuwepo na unaweza kuona kama ni utani, lakini moja kati ya sababu kubwa inayofanya vijana wengi pia wanakwenda Ulaya wakati mwingine ni matumizi tu ya internet, wakati mwingine bando tu. Kuna urahisi sana wa kule matumizi ya internet kule. Swala la teknolojia kwa nchi za Ulaya kimekuwa ni kitu rahisi kabisa. Unaweza ukasimama sokoni, kwenye stendi za mabasi, ni kitu cha kawaida, na biashara sasa hivi imehamia huko. Kwa hiyo wengi wanakwenda huko kufanya biashara za kimtandao kwa sababu kuna urahisi wa kutumia hizi bundles. Hii mifumo ya teknolojia imerahisishwa sana. Kwa hiyo wanakwenda huko kufanya biashara za aina hiyo. Kama tunaweka misingi ya aina hiyo pia kwa nchi za Afrika, kunakuwa kuna msingi wa uwekezaji kwenye masuala ya teknolojia, lakini pia mifumo hiyo ya kifedha kuwawezesha vijana, kuwatafutia zile nafasi ambazo unaona kabisa ni fursa kwa vijana. Tunaweza tukayapunguza haya, lakini kama ambavyo nimemsikia ndugu yangu hapa ambaye yuko Faransa, Good luck, twende mbele na kurudi nyuma. Tunapaswa kuweka mifumo ambayo ukiangalia tu kabisa unaona hii inampa nafasi mzawa pia zaidi ya wale wageni. Changamoto ya nchi za Afrika ni moja tu, wao hawana hizo base, yani tunasema ule mfumo wa kuona kwamba sawa zinaweza zikawepo, lakini hasa kwenye huduma za kijamii zinaweza zisiwepo kwa mfumo huo. Ukisikia ndugu yangu alikuwepo Faransa anakwambia, na kama ambavyo nilikwambia good luck, mara nyingi kwa nchi za Ulaya wenyewe wanaangalia zaidi sababu zile kubwa za kiuchumi, huduma za kijamii. Hawa wageni wanaokuja, je, shule, hospitali ambazo zimekuwepo zitaweza ku accommodate? Ndio ambapo changamoto inaanza kuwepo hapo. Ndio maana wakati mwingine wamekuwa wanaona tabu kidogo. Wao ajira inaweza kawa ni sababu, lakini huwezi kulinganisha na jinsi wanavyoziangalia huduma za kijamii. Lakini ukija kwa Afrika, wakati mwingine beze zinashindwa kuwekwa na wanafaidika sana wageni. Wakati mwingine unaona kabisa sheria wakati mwingine zimekuwepo, lakini wageni wanabebwa sana, wanapata fursa sana. Kama leo hii mgeni ana nafasi ya kuja kufanya biashara ndogo ndogo kwenye nchi husika kwa urahisi tu ambazo wangeweza kufanya wale wa ndani, japo pia tusikatae wananchi wa nchi za Afrika pia wanakaa uvivu fulani hivi. South Africa, tuendelee na turudi nyuma, ndugu zangu wale kazi zile zenye maslahi madogo wamekuwa hawazitaki. Hiyo pia haikataliwi, yani tuzungumze tu ukweli. Kwa hiyo tunapaswa kuona namna gani tunaweka mifumo ya kuwawezesha wazawa pia waweze kunufaika zaidi, ushirikishwaji wa wazawa na kuwajengea fursa za kuweza kuwezeshwa hasa kwenye upatikanaji wa viwezeshi pale maji. Economic empowerment ni muhimu kufanyika.
Bahati tulionayo ni kwamba sisi hapa Tanzania hatuna kiwango kikubwa sana cha watu ambao wanakimbia, yani kukimbia ni kama kukimbia, yani ile kukimbia bana nasema mimi naondoka, labda kama ameenda kwa ajili ya masomo ama amepata kazi kabisa ya kwenda nje ya nchi na vitu kama hivyo. Nakushukuru sana Mkimo, asante sana kwa, lakini wakati tunasema twende mbele turudi nyuma, Hilda akataka kuambia bwana twende tu mbele.
Aha, huwa twende tu mbele
Tusirudi.
Bila kurudi nyuma.
Kweli kabisa.
Sawa sawa, Kasomfi, nakushukuru sana, lakini nakushukuru pia Joseph Kenene kwa kuungana nasi katika mjadala huu. Hii Operation Dudula imetufanya tuweke mjadala ambao tumekuwa nao hapa, lakini baada ya mapumziko tarejea kuendelea na mengine. Usiondoke.